Simba inashiriki ligi ya mabingwa Afrika kwa msimu wa tatu mfululizo, wakati Namungo Football Club inashiriki kombe la shirikisho la Afrika kwa mara ya kwanza mara baada ya kushika nafasi ya pili katika kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup hapa nyumbani Tanzania. Popote pale ulipo, karibu sana niweze kukujuza yale yanayoendelea, na leo ndo ile siku ambayo tutafahamu Simba kapangiwa vigogo gani katika hatua za awali, lakini pia Namungo atakuwa amepangiwa vigogo gani. Hawa ndo wawakilishi pekee wa klabu, yani kwa maana ya mashindano ya kimataifa ya Afrika wanaotokea hapa nyumbani Tanzania. Namungo atatuwakilisha kwenye kombe la shirikisho, Simba atatuwakilisha kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wapinzani wa Simba na Namungo katika raundi ya awali ya mashindano ya klabu ya Afrika watajulikana kuanzia saa 1 za usiku mara baada ya draw itakayochezeshwa jijini Cairo, Misri. Hapo ndipo ambako itachezeshwa draw hiyo na kuweza kufahamu wapinzani watakaokutana nao katika hatua za awali za klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe mwezi huu Novemba ndiko ambako tarehe nadhani za 20, 22 pale itaanza ratiba rasmi katika draw hiyo itakayoendeshwa na kusimamiwa na shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF, ambako wawakilishi wa Tanzania bara katika mashindano hayo Simba wanapangwa moja kwa moja katika timu 43 kutoka mataifa tofauti barani Afrika kusaka nafasi 22 za kutinga hatua ya kwanza ya mashindano hayo. Itakumbukwa kwamba katika hatua ya kwanza timu hizo 22 zitakazovuka ile ya awali zitakazoungana na timu 10 zilizofuzu moja kwa moja kucheza kuwania nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba na kazi ya ziada kuweza kupambana kwenye hizo timu 22 kuhakikisha inavuka kwenda kuungana na zile timu 10 ambazo zimefuzu moja kwa moja kucheza na kuwania nafasi ya kutinga hatua ya makundi. Timu hizo 10 ambazo zimetinga moja kwa moja katika raundi ya kwanza ya mashindano ya ligi ya Afrika msimu huu ni Al Ahly na Zamalek ya Misri, Raja Casablanca na Wydad Casablanca za Morocco, TP Mazembe na AS Vita DR Congo, Mamelodi Sundowns ya Afrika ya Kusini, Esperance ya Tunisi, Horoya ya Guinea na Primeiro de Agosto ya Angola. Kwa hiyo kati ya hizi timu 10 hautosikia hata moja ikipangwa katika hatua za awali dhidi ya Simba. Kwa hiyo zipo timu nyingine ambazo zitapangwa huko, lakini hizi nilizokutajia 10 zenyewe tayari zimeshakwisha kufuzu na zinasubiri kuenda kwenye hatua makutinga katika hatua ya makundi mara baada ya hizo timu 22 kucheza na kupata timu ambazo zitakuja kuungana nazo na hizi 10. Kwa upande wa mwingine, Namungo ambayo wao ni wawakilishi wa Tanzania katika kombe la shirikisho, nao pia watatakiwa pia kusubiri kuona watakutana na nani katika timu 63 kwenye hatua za awali za mashindano hayo ambayo ni pili kwa ngazi ama ni ya pili kwa ngazi ya klabu barani Afrika. Tofauti na Simba, Namungo wenyewe watakuwa na nafasi na safari ndefu kwenye mashindano hayo, kwani yapo watapenya katika raundi hiyo ya awali, watasonga mbele hadi hatua ya kwanza ambayo pia wakipata matokeo mazuri watalazimika kucheza raundi ya pili ambako itakuwa ni mtoano kwa mara nyingine waweze kujihakikishia kutinga hatua ya makundi. Ifahamike kwamba mechi za kwanza kabisa za hatua za awali za mashindano hayo zitachezwa kati ya Novemba 20 na 22, na mwaka huu ni zile za marudiano zitachezwa kati ya Novemba 27 na 29, ambako tutashuhudia kuweza kuona sasa ratiba rasmi na namna ambavyo mipango imewekwa ili kujua nani atacheza na nani kwenye wakati gani na kwa ratiba kwa namna ambavyo ipo na baadhi ya mambo pia kwa namna inavyokwenda, tukishuhudia kwa kiasi kikubwa kindumbwe ndumbwe namna ambavyo kinakwenda, lakini hali ilivyo pia kwa kiasi kikubwa, ambayo draw ya hatua hiyo awali michuano ya barani Afrika inafanyika leo nchini Misri, yalipo makao makuu ya shirikisho la soka barani Afrika yani CAF, na klabu ya Simba itawakilisha Tanzania kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wakati Namungo wenyewe watashiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kulingana na viwango vya ubora vilivyotolewa na CAF hivi karibuni, Simba ina nafasi kubwa ya kuanzia ugenini mchezo wake wa kwanza kama ilivyokuwa msimu uliopita. Timu 68 zinazoshiriki ligi ya mabingwa msimu huu, kutokana na changamoto ya ugonjwa wa corona, draw hiyo haitakuwa na shamra shamra, hakutakuwa na uwakilishi wa timu, itafanyika na kusimamiwa na kamati ya utendaji ya CAF pekee. Lakini mchezo ama michezo ya kwanza ya hatua za awali itapigwa Tarehe 20 hadi 22 na 27 hadi 29 Novemba mwaka huu, mechi pili kupigwa kati ya Disemba 4 au 6. Timu zitakazofuzu katika hatua hizo zitatinga raundi ya kwanza, ambako watakaoshiriki raundi ya kwanza watatinga hadi hatua ya makundi, wakati wale watakaoshindwa watadhamishwa hatua ya mtoano kombe la shirikisho, kwa maana ya Simba endapo akishindwa kufanya vizuri kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika, moja kwa moja wataabidi kuweza kuelekea kwenye hatua ya mtoano ya kombe la shirikisho, ambako nako huko pia kutakuwa na hatua nyingine. Na tunafahamu michuano hii Simba wameshiriki ni kwa mara ya tatu sasa mfululizo, na hivyo baadhi ya taratibu pia wanazifahamu vizuri, na tuna imani kubwa kuhusu uwakilishi wao na mengine mbalimbali ambayo yataendelea kuchukua nafasi. Kwa hiyo yote kwa yote, nadhani tuko tayari kuweza kushuhudia na kuweza kusubiri yale ambayo kwa kiasi kikubwa yanaweza kuchukua nafasi, lakini pia kupata ule mwamko na kujua ni timu gani hasa Simba atakuwa amepangwa nazo katika hatua hizi za awali, na wana possibility kubwa kabisa ya kuweza kuanzia ugenini na kisha kuja nyumbani hapa Tanzania. Lakini nimesikia taarifa pia kwa sababu ya corona huenda michezo hii isichezwe na mashabiki. Sasa sijajua ni kama ni home and away ground. Tunafahamu Tanzania we are safe from corona na tuko vizuri sana, we are free from corona, na hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza pia vikasababisha. Sasa sijajua kama michezo ya ugenini kwa sababu ya mataifa yanayotokea inaweza isichezwe na mashabiki, alafu hapa nyumbani mashabiki wakaruhusiwa, ama ni itakuwaje? Ni moja kati ya vitu ambavyo nasubiri pia shirikisho la soka barani Afrika, yani CAF, iweze kulitolea maamuzi na sisi pia tuweze kujua, wadau wa soka tujue itakuwa ni kwa namna gani. Je, home and away ground itakuwa ni hivyo ama kutakuwa na advantage ya home ground kuwa na mashabiki tofauti na viwanja vya ugenini, ambavyo pia hiyo inaweza ikawa ni advantage kwa timu zetu, manake ile pressure ya mashabiki na mengine mbalimbali tukashuhudia yakiweza kuwa katika wakati mzuri. Lakini yote kwa yote, Simba pamoja na Namungo ndio zinazokuwakilisha kwenye mashindano ya kimataifa. Mtazamo wako kati ya hizi timu mbili unaonaje? Una mtazamo wa aina gani kwenye uwakilishi wao? Unadhani zinaweza kufika mbali? Kumbukwe Simba walishafika hadi hatua ya robo finali, na hivyo ni kitu ambacho kinawezekana tena labda wakakifanya kwa mara nyingine kama watafanikiwa kuweza kutuwakilisha vizuri kama taifa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wana nafasi pia ya kombe la shirikisho kama watashindwa kufanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Timu ambazo zina uwezekano wa kupangwa na Simba ziko timu tofauti tofauti. Kuna Nkana the Red Devils, kuna baadhi ya timu pia ambazo hujazisikia kwenye ile top 10 ambayo nimeitamka, ambayo yenyewe imeshafuzu moja kwa moja na watakutana kwenye hatua huko za kuelekea makundi sasa. Karibu popote pale ulipo, niandikie maoni yako hapa kuhusiana na taarifa hii, na baada ya hapo mimi nitayasoma. Mimi naitwa Kevin Novat, tembelea Instagram yangu pamoja na Twitter.